Aliyekuwa mjumbe wa kamati kuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ambokile Mwaitenda ametoa wito wa mabadiliko ndani ya chama hicho, akidai kuwa kimekwama katika mazoea yasiyoleta maendeleo ya haraka kuelekea kushika dola. Mwaitenda ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wanachama wa Chadema wanaomuunga mkono Tundu Lissu kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa katika mkutano uliofanyika jiji la Mbeya. Kwa mujibu wa Mwaitenda, mara nyingi wajumbe wa kamati kuu wamekuwa wakitoa mapendekezo ya maboresho, lakini uongozi kitaifa chini ya mwenyekiti wa sasa Freeman Mbowe umeshindwa kuchukua hatua madhubuti. Watanzania wanapaswa kuelewa kwa nini tunahitaji mabadiliko. Si swala la chuki binafsi dhidi ya mtu fulani, bali ni kutafuta maendeleo ya chama. Chadema ni chama makini kinachotegemea hoja, si mihemko. Tunapochagua viongozi lazima tuangalie sababu za msingi zinazotupeleka kufanya maamuzi hayo. Ameongeza kuwa wanachama wanaomuunga mkono Lissu wanapaswa kueleza hoja zinazoelezwa kwa nini wanamtaka Lissu na si Mbowe. Mwaitenda amesisitiza kuwa hoja za Lissu zilizowasilishwa kupitia barua yake kwa katibu mkuu wa chama John Mnyika ni za msingi na zinaonyesha dira ya mabadiliko ndani ya chama. Lissu ameeleza wazi mambo sita yanayomsukuma kugombea nafasi ya mwenyekiti wa Chadema. Ameonyesha kuwa anatamani chama kielezwe kwa wanachama wa ngazi ya chini ambao ndio wanaofanya kazi kubwa kwa muda mrefu. Tumekuwa tukishauri kamati kuu kuhusu masuala muhimu, lakini utekelezaji umekuwa hafifu. Ameongeza kuwa malalamiko ya wanachama wa ngazi ya chini yanapaswa kushughulikiwa, ikiwemo uhaba wa rasilimali kama bendera za kodi za pango za ofisi na vitendea kazi vya chama. Kwa sasa uchaguzi ndani ya Chadema umeanza kwa mabaraza ya vijana na wazee. Uchaguzi taifa unatarajiwa kufanyika 2025 Januari 21, unatarajiwa kuwa mkali kati ya Freeman Mbowe anayegombea kutetea nafasi yake na Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa chama hicho.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.